Yakobo akamwomba Mungu na Rachel akamwomba Mungu akapata mimba akamzaa mtoto aitwaye Yusufu. Haleluya.
Amen.
Wakati wa kuondoka sasa umefika. Ibrahim na Yakobo anataka kuondoka, namwambia Labani, nataka niondoke, nilipe vyote. Mjomba naye kwa atake aondoke, maana jamaa alikuwa anasababisha baraka pale pamoja vitu vyake, lakini yeye alikuwa na baraka. Kwanza, kwenye nyumba ya Labani hakukuwa magonjwa. Cha pili, kwenye nyumba ya Labani hakukuwa na njaa. Kwenye nyumba ya Labani hakukuwa na maneno ya ovyo ovyo. Kwa nini? Yupo mtu wa Mungu yuko mahali pale, ambaye ni wewe ambaye unang'ang'ania baraka. Ukiwepo mahali popote, majirani zako wapate amani, ndugu zako wapate amani kupitia wewe. Mahali popote ambapo watu wanasema wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima wapokee baraka, kwa kuwa Labani alimjua Yakobo ya kwamba ni mtumwa wa Kristo, na yeye alipata baraka, amani iliendelea. Hakutaka Yakobo aondoke, hakutaka Yakobo aondoke, akasema haiwezekani. Lakini kumbuka, Labani alikuwaga mchawi. Wakati wa kuondoka Yakobo, mke wake yule Rachel anayempenda sana alitoroka na uchawi wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alitoroka na nini? Na uchawi wa baba yake. Alipowafuatia njiani, alipowafuatia kule njiani, kale kadada kalienda kitandani kakakalia kile ule uchawi, kile kinyago cha uchawi. Kakamwambia, baba, mimi siko sawa, niko homeless, niko kwenye desturi ya wamama, kwa baba hawezi kuingia. Kwa ukitaka njoo kama wewe unaona ni vema. Baba akageuza kuondoka akiwa na matarajio makubwa, lakini Rachel pia akashika mimba ya pili akiwa kwenye safari ya kurejea. Sikumbuka mtu anashika mimba mpaka inafika kuzaliwa, hawajafika wanakoenda, anatembea. Siku ya kuzaa akafariki. Alimzaa mtoto wa pili aitwaye Benjamin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati anarudi, Yakobo anawaza, nitafikaje nchi ile? Maana nimesikia ndugu yangu Esau mtesi wangu yuko hapo katikati ya milima na hakuna njia nyingine. Ndiyo hiyo njia, napitaje? Naomba usichoke, nisikilize hapo kwa makini. Haleluya.
Amen.
Napitaje hapo? Alichokifanya, kwa kuwa alikuwa na wanawake wanne na watumwa wengine, aliweka kundi la kwanza, akaweka watumwa, la pili watumwa, la pili watumwa, kundi lingine akaweka mke mmoja, halafu katikati akaweka kundi lingine, akaweka mke wa pili, katikati akaweka kundi lingine, akaweka mke wa tatu, katikati akaweka kundi lingine, akaweka mke wa nne. Unaweza usinielewe, wake wanne wanatoka wapi? Hata kumetaja Lea na Rachel, nisikilize. Wakati kipindi kile mtu akiolewa anapewa na kaja kazi. Kwa hiyo walikuwa wanashindania kuzaa, mwenye watoto wengi anaonekana wa thamani. Kwa wale wa mama alikuwa anaruhusu kwamba baba azaa na huku, lakini akizaliwa anaitwa kama Lea amemruhusu, anaitwa mtoto wa nani? Wa Lea. Kwa na Rachel naye hivyo hivyo kwa Zilpa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa akawatanguliza akijua kaka yake akianza kushambulia. Yaani unaona uliposimama hapa, makundi yalikuwa yanapita Kahama mpaka Kagongwa mpaka Tinde. Kote huko yanapita. Sasa waje pambana na wale mpaka aje nifike, nitakuwa nimeshakimbia. Haleluya. Haleluya. Ikafika mahali wakachoka wakalala. Yeye akajitenga, mwanaume anamjua Mungu, akakaa kwenye kichuguu kichaka kimoja. Mara kashangaa kuna mtu ameshuka, zikaanza ngumi kupigana pale, yeye anapigana, usiniue ndugu yangu, usiniue Esau. Nadhani Esau, kumbe Mungu ameshuka mwenyewe kwa utisho. Anashangaa, pigana pigana pigana, mwisho wake Mungu anamwambia, kwa kuwa umeshindana nami mpaka mwisho, nami nitakubariki. Haleluya. Kwa kuwa umeshindana nami toka mwanzo mpaka sasa, nami nitakubariki. Kwa Mungu akaona uvumilivu. Maana jamaa aliupigwa, yaani alipigwa kile kifaa hivi. Asubuhi sasa akawa anaogopa anapowatokea ndugu na wale wake zake na wale watumwa kusalimiana. Akatua, alikuwa ashatuma watu wakamwambia Esau kwamba ndugu yako anataka mpatane. Cha kwanza anataka apatane na nani?
Na ndugu yake. Sasa Mungu alichokifanya, alimpiga mapigo ya hatari. Yale mapigo maana yake ni nini? Alikuwa anamkrieti tofauti na mwanzo, anaondoa ule uumbaji wa kwanza wa Yakobo, yule wa kwanza akauondoa. Umeelewa? Akauondoa, akaweka mwili ambao Esau akitazama hata muona Yakobo, ataona moto wa Yesu unatembea mahali pale. Esau anakuja akamwambia, nimekuandalia kondoo 500. Yaani angalia mtu anakugawia kondoo 500, unaweza wewe? Eh? Mbuzi 500, kila kitu 500 500, ili tupatane. Akashuka akashujudia, akasujudu mbele, akasema leo ndio umenijua mimi ni kaka yako. Jamaa akachukua panga, umeinama hapo afu unafikiri mimi ndio kaka yako. Alipoinua akamaka begani, akarudisha upanga, akaanza kulia, akamkumbatia ndugu yake. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Unapong'ang'ania baraka, Mungu anakupatanisha na watu ambao walikuwa wamekutenga, wamefarakana nao. Kuanzia leo kuelekea mwezi wa 9 mpaka kuishe, wote mliofarakana, Mungu akarejesha mahusiano mazuri. Mungu akarejesha mahusiano mazuri, kasoro maadui zako tu. Mungu akarejesha mahusiano mazuri. Ndipo alipokumbatiana na ndugu yake, wakaenda akapika chakula, akala pamoja, akatambulishana watoto. Lakini Yakobo akasema, mimi bado safari inaendelea, naenda kwenye nchi ya baba yangu. Haleluya! Wewe baki kwenye milima ya Efraimu hii, mimi ninatembea. Akaondoka akafika mpaka ile eneo. Alipofika kwenye lile eneo aliloweka akapaita Betheli, akasema, akatoa sadaka alizofanya. Cha kwanza akajenga madhabahu ya Bwana. Alipojenga madhabahu ya Bwana, kwa kuwa ni king'ang'anizi, anajua baraka bado hazijatimia, maana mimi kuna assignment kubwa ndani yangu, ndani yangu na assignment ya kutengeneza taifa, na hilo taifa lilitimie, ni lazima niambatane na Bwana bila kumwachia. Ndipo akajenga ile madhabahu. Biblia inasema Mungu akashuka upya akamwambia Yakobo, kwa kuwa umenitii, kuanzia leo ninataka nikubariki. Mmoja, hautaitwa Yakobo, maana jina la Yakobo ni la uongo, wewe utaitwa Israeli, na Israeli itakuwa ni taifa. Akamwambia ili assignment itimie, ni lazima nibadili jina lako, jina lako utaitwa Israeli. Na mpaka leo Israeli iliyopo, uzao wake baba yake mwanzilishi ni mzee Yakobo, na wale makabila 12 ni watoto wa Yakobo, wa kiume walikuwa 12, na ndio makabila yanaendelea mpaka leo. Hata kwako naomba Bwana akafanye jambo mchana wa leo, akatengeneze mchana wa leo, akabadilishe mchana wa leo, akabadilishe mazingira, akabadilishe afya yako, akabadilishe uchumi wako, akabadilishe masomo yako, akabadilishe mwenendo wako, abadilishe imani yako, abadilishe kipawa, vyote vikainuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mchapie Yesu makofi huku ukisimama kwa miguu yako miwili. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akabadilishe maisha yako wakati ukiwa umesimama.